Sawa, mtazamaji wa Chikala Digital, karibu sana kwenye Chikala Digital, na kama ilivyo ada, segment yetu ile ile ya The Inbox ndiyo inaendelea kufanya kazi, na kumbuka kabisa kwamba huyu ni mdada ambaye tumekuwa tukimuona mara kwa mara katika mitandao ya kijamii, lakini kwa faida kwa kwenu mtazamaji wa Chikala Digital, iko haja ya kuweza kumfahamu ni nani, lakini pia tunakuja kuangazia engo gani kwa siku hii ya leo kupitia The Inbox. Bwana, mambo vipi?
Mambo poa kabisa, za wewe?
Fresh kabisa.
Eh, iko poa.
Kwa faida ya mtazamaji wa Chikala Digital, pengine tungechukua nafasi hii kuweza kujitambulisha, alafu tuangalie kwenye engo nyingine ambayo leo hii mimi nimeona kabisa kwamba nina nafasi ya kukutafuta tena kwa mara nyingine.
Ndio.
Baada ya kukutafuta kipindi kilichopita, utuambie kabisa kuhusiana na mtizamo wako kwenye medani za kisiasa, lakini tuambie sasa.
Sawa sawa, asante sana. Mimi kwa majina naitwa Selister Emmanuel, ni mzaliwa na ni mkazi wa Newala mjini, mfanyabiashara.
Mfanya biashara.
Ndio.
Asante sana mtazamaji wa Chikala Digital, kama ambao tumetoka kumsikia, huyu ni Selister Emmanuel, na leo hii tumeangazia kwenye eneo moja tu ambalo mimi binafsi nataka nifahamu.
Ndio.
Wewe unafuatilia medani za kisiasa?
Yeah.
Wewe ni mwanasiasa?
Nina kila sababu. Mimi sio mwanasiasa, lakini ni mtu ambaye napenda kufuatilia medani za kisiasa kwa sababu medani za kisiasa zimebeba dira ya mwelekeo wa serikali na nchi kwa ujumla.
Sawa, pengine toka kampeni zimeanza mpaka leo hii tunavyozungumza ni Oktoba 6 leo.
Ndio.
Ni mikutano mingapi ya kampeni za vyama vya siasa umeweza kuhudhuria?
Nimehudhuria mikutano mingi, nimehudhuria mkutano wa mgombea ubunge jimbo la Newala mjini, nimehudhuria mkutano wa mgombea mwenza wa urais kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi, lakini pia nimehudhuria bila shaka ni miwili, lakini mingine naisikiliza kupitia vyombo vya habari, mikutano ya ACT Wazalendo, nimewahi kumsikiliza Zitto Kabwe kule Kigoma, nimewahi kumsikiliza mgombea wa urais wa chama cha wakulima.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo nimebahatika kuwasikiliza baadhi ya wanasiasa ambao wametiania na kugombea.
Sawa sawa, labda unaweza kutuambia ni kitu gani ambacho wewe umefurahishwa kwenye mikutano hii ya kampeni ambacho wewe unadhani kwamba kwa kile ambacho amekizungumza mgombea kupitia chama X, mimi binafsi nimefurahishwa na sera zake, nadhani Oktoba 29 ninaweza kwenda kumchagua.
Aha. Mimi ninafurahishwa na kwa kuona wagombea wanazungumza kile kitu ambacho kinaenda kugusa maisha ya Watanzania, kwa sababu unapozungumzia afya, afya ni uhai wa binadamu.
Ndio.
Binadamu ili aweze kusurvive anatakiwa awe na afya njema. Kwa hiyo mgombea anaposimama akaleta sera za kiafya kwamba mkinichagua nitaboresha sekta ya afya, maana yake ni kwamba unaona kabisa huyu anagusa moja kwa moja kwenye maisha ya Mtanzania wa kawaida. Lakini pia tunapozungumzia huduma zingine za kijamii kama elimu, miundombinu, maji, ni vitu ambavyo vinatakiwa watu wavisikie. Hivyo ni vitu ambavyo vinanifurahisha. Lakini vitu ambavyo mimi havinifurahishi ni kwamba kwa nini watu hawaulizi maswali? Kwa sababu kupitia kuuliza kwako maswali kunakupa picha kwamba kweli haya aliyoyazungumza pamoja na hili swali langu, kweli tunaenda kujenga kitu fulani. Yaani kwa nini?
Yaani ukiwa na maana ipi unaposema kwa nini watu hawaulizi maswali?
Yaani kwa mfano mgombea wa chama X ameenda kata X kwenda kunadi sera zake.
Ndio.
Kwa nini yeye anaongea tu alafu mwisho wa siku mkutano unaisha?
Bila na kuwapa nafasi wananchi kuuliza maswali kwa wagombea.
Ili tuende sawa, manake wewe umetupa muda kwamba siku fulani unakuja kutunadia sera zako, lakini tukusikilize.
Tukusikilize.
Lakini mbali ya wewe kukusikiliza, sisi pia tunayo ya kwetu, yaani kero zetu sisi, kwamba sio wewe unakuja tu kwamba kero zote wewe unazo.
Tuna kero zetu pia.
Zungumza sera zako, tuambie ilani ya chama chako, lakini mwisho wa siku tupe nafasi hata watu watano, watu sita waulize maswali kwa nia njema tu, kwa sababu wote si tunajenga.
Sawa sawa.
Yes.
Sawa, wewe ungepata nafasi ya kukutana na mgombea ubunge wa jimbo lako kupitia chama chochote kile cha kisiasa, nini hasa ungemwambia?
Ningepata nafasi ya kumuuliza au kumwambia ama kumshauri. Nipe kitu kimoja kati ya hivyo, kumwambia, kumuomba, kumshauri mgombea yeyote yule wa ubunge kupitia jimbo langu wa chama chochote.
Yaani hiyo nafasi kama ungeipata, ungetamani aanze na kero gani kwenye jimbo hili kama mwananchi?
Mimi kama mwananchi wa kawaida, kwa upande wangu ningebahatika kupata nafasi ya kuuliza au kuomba na kushauri. Kero yangu ya kwanza ingekuwa kwenye huduma ya afya.
Ndio.
Yani huduma ya afya. Sasa hivi vitu viko wazi sana.
Watu waga wanalalamika sana kwenye mambo za afya kwamba tumeenda nimekosa dawa, mara nini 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 nini. Kwa hiyo yeye kwa mfano akipata nafasi, ni kwa namna gani ataweza kudhibiti haya maswali na kero ambazo wananchi wanakutana nazo kwenye huduma za afya, kwa namna gani rafiki kabisa ambayo sasa mwananchi sasa atakuwa atafurahia. Yapo mengi mazuri ambayo yamefanyika kwenye huduma za afya na yanaonekana, lakini yapo yale ambayo yamedhoofu kwenye hiyo sekta ya afya. Je, atawezaje kuyasimamia kuhakikisha hayadhoofu na yananyooka?
Kitu cha pili ambacho pengine ungepewa nafasi, yani umuulize maswali matatu au vitu vipaumbele vitatu kwa mgombea. Kitu cha pili ni nini labda?
Kitu cha pili, tunaamini kwamba michezo ni ajira, na vijana wengi ambao wanajikita kwenye michezo tunaona wanakuwa na vipato vikubwa. Lakini kwa wilaya yetu hapa tukisema tutembee na tuulizane, we mtoto wako ambaye anashiriki kwenye michezo kwenye ngazi fulani yupo? Yaani kwa nini kipaji cha michezo kwa wilaya yetu kinakufa tukilinganisha na miaka ya nyuma? Miaka ya nyuma tulikuwa na Bafana Bafana, tulikuwa na Kurugenzi, mambo yalikuwa yanaenda. Lakini pia wakati mimi nakuwa, walikuja Simba, walicheza kwenye uwanja wa Sabasaba, na ile ni kutokana na kulikuwepo na timu ya mpira wa miguu yenye nguvu ambayo iliweza hata kucheza na Simba. Nakumbuka enzi zile alikuwa Mheshimiwa Muliji kwenye kampeni zake alisema kwamba mtaona kina Juma Kaseja hapa live, lakini walikuja. Na kama tusingekuwa na timu kama sasa hivi, je, wale wangekuja wangecheza na nani? Sasa kitu gani kinapelekea wilaya yetu kunakuwa tunakosa timu ambayo ni representative ya Newala District Council? Nimeongea na Kiingereza hapo, naomba uzingatie.
Cha tatu na cha mwisho.
Cha tatu na cha mwisho nataka kufahamu, mimi tangu nakuwa mpaka saa hii umeme, yani umeme ni kitu ambacho kimeshindikana. Naweza kusema kimeshindikana kwa sababu mpaka leo tunaambiwa kwamba umeme utatengemaa, utatengemaa, utatengemaa. Lakini pia nakumbuka wakati nasoma darasa la tatu umeme ulikaa wiki moja hujawaka. Mwenge wa Uhuru ulipofika umeme ukaanza kuwaka. Tukasema kwamba Mwenge wa Uhuru inabidi uje kila siku kwa sababu ukifika tu na umeme kumbe unawaka. Lakini imekuwa ni tofauti. Mgombea mwenza wa Chama cha Mapinduzi ameondoka tu juzi. Wakati yeye yupo na harakati za kuja, umeme ulikuwa kama umeseto hivi. Tukasema inawezekana sasa hivi mitambo imeshaanza kufanya kazi sawa sawa. Lakini mara baada ya kuondoka tu ameondoka na umeme wake. Yaani umeme, yani kwa nini kwenye umeme kunakuwa na changamoto hiyo sugu?
Sawa sawa.
Yeah.
Bwana, shukrani sana, nakushukuru sana kwa time yako. Naamini kabisa kwamba haya yote ambayo ameyazungumza yatafika kwa walengo, kwa sababu Chikala Digital ni sehemu salama, ni sauti ya wote. Asante.